Alghairatu laha jawanib, wivu una sehemu nyingi. Tuseme kubwa ni kuu ni sehemu mbili. Wivu una sehemu yenye kuleta faida na wivu pia una sehemu yenye kuleta hasara. Yaani kuna wivu ambao ni mzuri na wivu ambao ni mbaya, ambao ni wivu ambao haufai kabisa, unaoitwa ni wivu ambao hauna macho. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna minal ghaira ma yuhibbu Allah, kuna wivu ambao Allah anaupenda. Wa minha ma yakrahu Allah, na kuna wivu ambao Allah haupendi. Wivu ambao Allah anaupenda, alghairatu fi riba, ni ule wivu ambao mtu anafanya wivu katika shaka, wasiwasi na kitu. Kitu ukikitilia shaka kwa mkeo au kwa mumeo, basi hapa wivu ukija, huu wivu hauna neno. Na wivu anaouchukia Mwenyezi Mungu ni ule wivu ambao hauna shaka ndani yake, yani kwamba jambo ambalo halina shaka, labda mtu azungumza na babake, azungumza na ndugu yake ambaye hawezi kumuoa, mambo ya kawaida tu, wewe ukaleta wivu. Wivu huu Mungu anauchukia. Yaani wivu huu unakuwa ni kama ni dhana na tuhuma, unamdhania tu mtu, unamtuhumu tu mtu. Kwa hiyo wivu huu ni wivu mbaya, na huu ndio ambao umetawala sasa hivi mpaka watu wanafikia kuja kuumizana. Tuwe na dhana nzuri. Allah anasema wajtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithmun, jiepusheni na dhana nyingi nyingi ambazo si vitu vya uhakika, kwa sababu baadhi ya dhana ni uongo. Kwa hiyo usiwe na wivu kwa kitu ambacho yani dhana dhana tu, yani kitu lazima uwe na ile shaka kwamba ili hivi linavyokwenda hasa, hapana. Huyu simu hapokelei hapa, lazima akapokelee nje. Simu ikipigwa lazima pale, lazima wivu upande na ufuatilie kwamba kwa nini inakuwa hivi, kwa nini inakuwa hivi. Naam, alghaira maqbula, wivu unakubalika idha kanat tatimu bi'tidal, ikiwa ule wivu ni wakati na kati. Wa kama yakuluna, kama watu wanavyosema, la ifrata wala tafrita, yani mambo ni kati na kati, yasizidi sana na yasipungue sana. Fa idha kanat bisababin wajih, wivu ukiwa umesababishwa na jambo la msingi, sababu ya kueleweka, basi ule wivu nao pia unakuwa ni wivu wa kueleweka, yani unakuwa ni wivu mzuri. Maana sababu ya wivu kwamba kila mmoja akiambiwa kwamba huyu alikuwa na wivu, sababu ya mpaka akaleta wivu ni hii hapa, ile sababu ikawa ina mantiki, inaeleweka, basi hata wivu huo itakuwa si wivu mbaya, ni wivu mzuri. Na halikadhalika sababu ikiwa ni ya kipuuzi, basi hata huo wivu nao utaonekana kwamba ni wivu wa kipuuzi. Kwa hiyo wivu unakubalika, huna neno. Lakini sasa sababu ya wivu, je, ni sababu ya msingi au ni sababu ya kipuuzi? Ikiwa msingi, basi wivu ni mzuri, una msingi kwamba uwe na wivu hapo. Na kama sababu ni ya kipuuzi, basi haitakiwi uwe na wivu, maana wivu utakuwa ni upuuzi, si wivu. Naam, atambihi hapa kuna uzindushi kidogo, yani wanasemaje Waswahili, kuangalizo. Mtu asiyekuwa na wivu, mtu hana wivu kabisa, yani hana wivu ambao ni wa kawaida wala wa kupitiliza, ambao hautaki, yani hana wivu kabisa. Mke wake akasimama na mtu pale akamshika mabega, mtoto wake ajui anarudi saa ngapi, anakuwa na kina nani huko nje na nini, mtoto wake wa kike na nini, ikawa mtu wala hajali. Yani alladhi la yubali man dakhala ala ahli, hajali nyumbani kwake kumeingia nani, nani anazungumza na mke wake, wala nani anazungumza na mtoto wake. Mtu wa namna hii, huyo asiyekuwa na wivu, alladhi yaqiru fi ahlihi alkhubuth, ambaye anakiri wala anaswasi mke wake kufanya jambo la kishenzi, mtoto wake kufanya upuzi, mambo ya na sasa tunakusudia zina. Mtu wa namna hii, Mtume anasema hadha la yadkhulu aljanna, huyu mtu wa namna hii haingii peponi.